There are good coups and bad coups.
Alafu umecheki nini ya Kagame? Anadai coup si mbaya. It matters naye anaipiga.
Paul Kagame.
Na intentions ni gani za kuipiga.
Intentions yake. Yeah.
Yeah.
Do you agree with him?
To some extent, a good coup.
Kuna bad coup na good coup.
Yeah. To some
So bad coup ni yenye
utaleta hizo developments.
bad.
Ah, bad.
Yeah.
Oh, bad, bad ni yenye tutakuja uact kama the previous government. Ama tufinyilie zaidi.
You have guns, weapons of mass destruction, then unaamua tu kukill people. Genocide.
Naamua tu. Wasa wakidemand right, waangushe.
Yeah, unawaua.
Eh.
And the good one?
The good one sana ni ile yenye tuseme ni umechukua gava na there is the changes umeleta. Kama hakukuwa na hizo media freedom napatia wasi kubonga, nyinyi mnaweza bonga developments yenyewe, at least tunaona there is a change tukicompare from the previous thing na hii yenye nyinyi mmechukua, tunaona kuna ka change.
So the good coup ni like fight to end like corruption, bad governance, and so on.
Corruption, poverty, nini. Yeah. Unachiki create jobs, open up the country, unaona.
Okay, makes sense. But coming to think of it is even independence. For a country to gain independence, there has to be bloodshed, right?
Bloodshed.
People will lose their lives and so on. So, yeah, good coup as long as you fighting an oppressive government, then
It's good.
is it good? Watu wanakufa.
Juu watu unajua pia mimi mwenye niko mimi mwenye nataka kutoa, siwezi pia toka tu hivi.
That's now the challenge.
Unajua hapa kuna history tunaandika jo, ati walikaa tu nikatoka, so lazima pia nikuwe like sitoki.
Siwezi tulia. Yeah. But if you care about humanity, unaweza toka. The problem is the greed and greed for power.
Yeah. Alafu naogopa follow up, mtanisukuma hadi wapi?
These people don't want to, hawataki kuachilia that easy. They have to fight back.
Yeah.
Naona? And that's, if I was in such a position and I'm not doing well, I shall step down badala watu wakufe for nothing.
What if nikuje after wewe sasa niseme bas, wewe ndio the richest, si ndio?
Ukikuja
Haya, uligrab,
no, si niliwaondokea roho safi, mbona mnanifuata?
si uligrab hii, ukagrab hii, ukagrab hii, tunazidai sasa.
Eh. Ah, nyinyi kwendeni.
Hiyo ndio shida, protection.
Yeah. Now that's where this fight comes from. I think most of us wanakatalia kwa power, they need protection. Anajua niko na hii, niko na hii na hii, na most likely I acquired them through the illegal way.
Yeah.
So whoever will come next atataka kuchukua, na mi sitaki, so acha nikae hapo.
Sitaki mfungo hizo books. Exactly. Acha nikae hapo. Yeah.
Yeah, I get it. That's why it's not easy for someone just to relinquish power that easy.
Unacheki sasa. Sasa hata shida ni wewe mzuri umechukua, umeanza kufanya, umefanya, umefanya, tunafurahia, unaona, alafu tuseme ni aje tena election, una plan aje hiyo story?
Yeah. Yeah.
Tawapanga tulie, si huyu watu wetu shule hosi ziko fiti, tuendelee hivyo. Election ya nini? Tunakaa kaa tunakuuliza wewe ni aje, kwani pia huku utoke? So unaona shida sasa imechange, si development, si nini, shida ni kwani wewe utoki.
Yeah. Yeah. Yeah, I'm overstay. But they come to think about it, pia huyu msee aligain, aliingia to that power through the coup, right?
Yeah, unaona ya Kagame.
Yeah.
Yeah.
Ilikuwa 1994 when he killed the Rwanda president, na huu mwingine alikuwa wapi?
1994. Burundi, Rwanda na Burundi.
Yeah, alishoot down hiyo aircraft ilikuwa na president ya Rwanda na Burundi. So in defense amekuwa akisema okay, he was fighting bad governance, ilikuwa ni vita, there was war ongoing.
Kwa ni vita.
So if they killed me, mngekuwa mnauliza why did I do that or why did they do that?
Did they do that? Kill me.
So yeah, so anyway, pia yeye ali take over government.
So hiyo ni kusema kuna casualties. Hii ni vita, lazima utakuwa na casualties.
Yeah, ni vita. Yeah, in his defense amesema yeah.
See, I was not in charge of the security. So msiniulize story ya mbona alidedi.
So
But kuna mzee mwingine ashai murder president wawili.
it's done bana.
Mwanzo kuangusha president wawili at the same time.
Yeah.
Hey, hiyo yenyewe.
So yeah, nimecheki from 2000 amekuwa kwa power, like he has won all the elections from 2000,
From 2000.
yeah, to date. Most recent ilikuwa 2024.
25 years.
So 2024 ni ilikuwa last year, so meaning he'll be there until 2029.
Last year, yeah.
Na
Ashindi kabla ashinde ingine.
Nimekuwa nikifuata cause I thought he's a good guy. Okay. So kazi amepiga, so nimekuwa ni interested na mambo ya Rwanda sana.
By the way, kazi upiga since
Pia kuna wasichana wazuri.
Klabu yako wana support Visit Rwanda.
Yeah, no, mi sio Arsenal. By the way, wali withdraw hiyo sponsorship, yeah.
Walinini hiyo sponsorship, eh. Hadi wanaipeleka nini US hizo think inaitangwaje baki na sijui timu gani ingine.
So imecheki boy wake amepass out ama ni kugraduate kama cadet, so it's like anamgroom na pia the daughter who is very close, sijui ana serve which position now in the current government.
Take over. Pia na mguru mdogo mdogo.
Yeah, akasema he is a citizen of Rwanda, so if at some given point atataka kuvie, wama ingia hapo, pigana, ng'ang'ana na wanaume hapo, ukishinda well and good.
Ingia hapo uvae.
Yeah, so to my understanding, is like anagroom someone from either the daughter or the son to take over, because the boy is in military, cadet ni, I think ni officer, so ni msee, yeah,
Mmoja wachukue. So mmoja wao anaweza ichukua in future.
big, yeah, mmoja wao.
So sasa unaona kama hiyo ulichukua, lakini sasa 25 years after hutaki kutoka.
Hutaki kutoka, it's like hereditary, you pass it to
Yeah. Sasa umeanza kuifanya kingdom, unataka mtoi wako achukue.
yeah.
So before sasa, hebu imagine sisi tunasemanga, "Hey, Ruto atatoka na hii system," na yeye amekaa tu 5 years.
Yeah.
Mtatoaje mzee amekaa 25 years?
Bana, ni noma, hamwezi.
Hamuwezi nitoa hapo. Nyewe unapata huyu msee ako siwezi achilia.
Yeah, man. Yeah.
Niliingia kwa msitu na ni yangu.
Nikapigana. I think some statements from Museveni pia alisema hivyo, mwenye anataka ingie kwa forest. Mi niliingia kwa forest nikachukua.
Ingia kwa msitu. Yeah, unacheki.
So wewe ukidai pia ingia forest, pambane, ukiwahi
Ingia kwa forest. Tupambane hapa. Ukiichukua nitakubali.
takubali.
Wewe nikiwapiga huko pia nisiulizwe mbona niliwamada juu it was a war.
Yeah, it was a war.
But
Nyinyi mgeniua, I wonder if the judge will act the same.
yeah. So na hapo inakuwa ni tricky sana.
Yeah.
So hizo countries tuseme kama ya nani imewaka utaenda ule msee wa unaitwa aje? Huyu Traore.
Nitafutie jina.
Traore.
Sorry, yeah.
Inaitangwa aje huko?
Burkina Faso.
Burkina Faso unaona? Wao akisema inawaka vizuri. For so far iko fiti. But sasa at a point itafika ni yes, kila kitu iko sawa, lakini uendi. Yeah, unajua itafika hiyo point.
Yeah. Yeah, uendi hirada.
Kuko fiti. Yeah. Alafu wewe unaona?
Alafu umecheki story imekuwa ikitrend sana kwamba Traore amedecline proposal ya Demwa, the king of Dubai ama UAE, something like that.
Kuna moja wa propose.
Yeah, kuna, I don't know, kuna blogger fulani na uwaga na follow na post hizo manews na stories za football pia.
Oh.
So alikuwa amepost hapo, but siku get clarity hiyo story. Yeah.
Yeah, mtu aicheki cheki.
Nikacheki, wewe unaweza kataa.
Ah, so, yeah, nikataa nini? Sikatai kitu.
No, at your position, wacha sasa, you are not a president.
Yeah. At my position size.
Sasa upate proposal ya dema ako na mali.
Yani nimeconfirm vizuri sheikh. Budako ni sheikh. Hakuna do. Ah, tuende tuende tuende. Mimi quick fast.
Unapiga magoti.
Quick fast unaingia kwa na magoti. Nakubali quick fast. Ati hata unijui tutajuliana mbele.
Sasa unajua hapo wewe ndio utakuwa una mon.
Yeah, hapa hata kupiga mimi ndio naitisha usaidizi. Lakini as far as nitoka hapa nje na tesa, mimi niko willing. Ni sawa.
Ah, noma.
Yeah. Juu yenyewe saa zingine jo kwa mafutani. Sasa acha nililia hapa kwa Range Rover jo.
Bana.
Sasa unaweza unataka gani? Enda showroom, enda Toyota pale.
But do you believe hii story ya, cause nimekuwa nikicheki wasee wengi, very rich people, very rich people actually. Na ukisikia watu wakisema so and so is rich, just know the person is rich, cause pesa iongei, but kama sasa wanaweza tell, then yeah, it means hiyo pesa iko.
It's rich.
So wanasema money is not everything. Na huyo ni msee ako na do.
Si ako na do.
Lakini anasema money is not everything, yeah.
Money is not everything. Does not buy happiness.
Yeah. So wewe hiyo story unaionaje?
Hey, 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 zizi. Mi time niko nayo inanibamba. Mnasema money is not everything.
Yeah.
Saa time na kama weekend nijipata na dhao mbili niko hapa. Hey, hapa black and white.
But unajua that's not rich or anything.
Nini? Ama hiyo si ile rich rich.
Hiyo ni maisha ya kawaida, of course, and that's why, yeah, based on that statement unapata Most of these rich people wana envy life tunaishi. Wewe ukiwa mtaa Nairobi na dhao mbili, manze uko tu weekend yako iko nice deadly manze.
Coffee. Hata unaitwa kazi. Ati sikuja kuchangamke zi mimi scam leo.
Unaona? Uko na hiyo, lakini mse has millions and millions, but man hata hawezi lala fiti, hawezi fanya shit, unaona?
Hawezi apia tu place tu hivi randomly.
But wewe utavuruga kila mahali.
Ah, kila mahali. Hata ujali repetition. Anaambia juu utachoma zi kuchoma nini? Mimi niko sawa.
Yeah. So I don't know, everyone needs money.
Nachoma nachoma nini? Already ni shida imechoma. But I think
Yeah. But I think pia kwa na pesa ni kitu ya maana.
mi kuwa na do.
At least you can do.
Good coups and bad coups. There might be a coup by somebody who got high-handed and high anyway, just not handed, but high, and became reckless and thought because he has a gun, he will go and take power. That's a bad coup. But if somebody, a group of people say, no, enough is enough. These guys have been telling us lies, they've been doing this, they're enriching themselves, they are cheating us. We can't have it anymore. It's stinking. And they go for whatever form they do it. I think I'm okay with it. I know it'll be misunderstood, but I'm happy to taking the risk. I'm okay with that. But not entirely okay until I see that somebody who did that, or people who did that, and they were sick and tired, and that was justification, until they are seen to be making a difference, then I feel settled in my mind. But if you come and do the very things you overthrew people for, or do worse, then why did you carry out the coup? I just say, no, this one deserves another coup or should go to jail.